Sasa kupitia kwa hiyo huruma ya wazee ambao tunaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuonyesha kwa wale wazee ambao tayari umri wao umeshapea.
Nikuelezea.
Sasa tukirudi sasa katika mada yetu husika, ni tunasema ni yapi yafanyike ili kuweza kuonekana au mtu aonekane kwamba ana huruma?
Katika jamii kuna mambo mengi sana ukiyafanya ambayo mtu utaonekana una huruma, lakini tuangalie katika jamii yako binafsi, ikiwa kama wewe ni mwanafunzi au mtoto kwa mzazi au familia, yani mzazi kwa familia yake.
Ndio. Ni yapi hayo? Ndio. Ndio, ndio. Hakika.
Tukiangalia upande wa mwanafunzi, ili uonekane una huruma, kwanza inahitajika ufate mienendo iliyokuwa sahihi katika jamii yako, ima ya masomo au jamii inayokuzunguka, unaona.
Sawa sawa.
Lakini vile vile kwa upande wa mwanafunzi, inatakikana mwanafunzi atambue kwamba yeye ni mdogo, mwalimu wake ni mkubwa, kuna mambo kwake yeye amzingatie kama mwalimu, unaona.
Ndio.
Hii ni moja ya huruma. Lakini vile vile tukiangalia kwa upande wengine, upande wa mtoto kwa mzazi wake, itabidi angalie, inafikia hatua mzazi hajiwezi, yeye anajiweza, itabidi ampelekee vyakula, ampelekee masuala ya kijamii kama vile mavazi na kiumwa, matibabu.
Ndio. Sawa sawa.
Hii ni moja ya huruma, na tena ni imeamrishwa katika dini kwa sababu ni moja ya biru ya kuwafanyia wema wazazi wawili, na ukimfanyia wema mzazi wawili maanake unapata radhi za Allah, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ridha Allah fi ridha alwalidaini wa sukhti llah fi sukhti alwalidaini.
Ndio. Wazazi wawili. Sawa sawa. Sallallahu alaihi wasallam. Ridha walidaini. Ndio.
Kumridhisha Allah lazima uwaridhishe wazazi wawili.
Ndio.
Ili upate radhi za Allah lazima uwaridhishe wazazi wawili, na kumchukiza kwa Allah wachukize wazazi wawili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo iwapo utafanya kama hivi, maanake Allah atakuridhia.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini tukiangalia katika upande wa mzazi kwa watoto wake, huruma kubwa sana katika jamii mzazi kwa watoto ni kumfundisha mtoto, ndo huruma kubwa kuliko huruma zote, kuliko kumpa chakula, kuliko kumvesha.
Ndio. Ndio. Hiyo ndio huruma ya mzazi kwa mzazi kwa mtoto. Sawa sawa. Ndio.
Iwapo utamfundisha, wewe umefanya huruma, ni huruma kubwa, kwa sababu huruma hii itampelekea yeye aishi vizuri na jamii, itampelekea yeye kutambua thamani yake, itampelekea yeye kutambua namna gani inatakikana awe kwa wewe baadaye.
Sawa sawa.
Na iwapo hautomfundisha, maanake umemnyima kitu chake muhimu na hujamwonea huruma. Kwa sababu gani?
Ndio.
Katika jamii ya sasa au hata ya zamani, hakuna kitu kizuri zaidi kuliko mtoto kumfundisha. Na hata Mtume anasema manahala walidun waladahu afdala min adabin hasan, hajapatapo kumpa mzazi mtoto wake kitu bora zaidi kuliko kumfundisha adabu nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo ukimfundisha atakuwa na adabu nzuri tu, kwa sababu adabu zinapatikana kwa kwako wewe, lakini vile vile sehemu zingine kama vile maskuli.
Sawa sawa. Ndio. Na kufanya hivyo kwamba unamjengea msingi ambao kwamba anaweza akaishi sehemu yoyote, si ndio hivyo?
Lakini naam, na hii ndio huruma kubwa.
Sasa na hiyo ndio huruma kubwa, kwamba kikiwa kinyume chake hapo utakuwa kwamba umemnyima. Sawa sawa.
Umemnyima huruma.
Basi kupitia kama hayo, basi naona na mtazamaji wangu atakuwa amefaidika sana, kwa sababu naamini wanaofuatilia kipindi hapo wengi sana ndio ni wazazi na pia napo na watoto kama hao. Lakini kwa mambo kama haya na hivyo ulivyozungumza, basi itakuwa ni challenge au chachu kwa yeye na mimi pia kuweza kufanya mambo kama hayo.